Serengeti TV na Serengeti.com. Jina langu ni Risasi Mohamed. Mheshimiwa ambaye ni mlezi wa kata ya Machochwe, Sedeco, Mbalibali na Mugumu ametembelea shule ya msingi Manyata na kukabidhi mifuko ya sementi 10 yenye thamani ya shilingi 210,000 kwa ajili ya kuunga juhudi za makundi rika ya vijana wanaojenga madarasa kwa nguvu zao. Amewaambia wananchi ataendelea kushirikiana nao kwenye ujenzi wa maendeleo kama mlezi wa kata wakishirikiana na diwani wa kata Machochwe Mheshimiwa Joseph Muhengete anapopambana kuwaletea maendeleo ikiwepo kupata milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ya Machochwe. Na pia Mheshimiwa Jackline licha ya kukabidhi mifuko 10 ya simenti, pia amekabidhi mavazi ya kuvunia asali yenye thamani ya shilingi 300,000 kwa ajili ya kikundi cha Uvima kilichopo kijiji cha Machochwe. Pia amekabidhi mipira miwili kwa ajili ya vijana kama ahadi aliyotoa kwa mwenyekiti wa UWT wilaya Mama Esther Mong'ori wakati wa ziara yake katani hapo. Na wananchi wa kata hiyo wamempongeza sana Mheshimiwa Jackline pamoja na Mheshimiwa Joseph Muhengete kwa ushirikiano wao na kushirikiana kuwaletea wananchi hao maendeleo. Katika msafara huu ambao Mheshimiwa Jackline aliweza kwenda, waliambatana na madiwani wawili, wameambatana na katibu wa UVCCM wilaya Serengeti CDE James Lugendo pamoja na katibu hamasa UVCCM wilaya CDE Chief Mosabi Francis pamoja na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata pamoja na viongozi wa serikali, afisa nyuki wilaya pamoja na wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM ambao wapo field katika halmashauri ya Serengeti kwa taaluma ya uhifadhi na maliasili. Lakini tukapata nafasi ya kuongea naye kwa njia ya simu Mheshimiwa Jackline ambaye aliweza kutoa mchango kwa wananchi wake. Tukafanya naye mazungumzo kwa njia ya simu ambapo alizungumza haya ambavyo aliambia Serengeti TV na Serengeti.com.
Jana uliweza kutembelea, uliweza kupeleka mifuko na baadhi ya mavazi ya kujikinga na nyuki vingi zinachukuliwa asali. Nilitaka kufahamu sasa taarifa kwa ufupi ya jana ambayo uliweza kutekeleza kule, kama ungeweza kuniambia.
Niliamua kupeleka vile vifaa kutokana na ziara niliyoifanya kata ya Machochwe mwezi wa tatu.
Ndio.
Nilivyotembelea hiyo kata, wamama walinipa changamoto za kule, hivyo niliona baadhi ambazo naweza kuzifanyia kazi, yani kuzitimiza, nikaamua sasa nikachagua kama hivyo.
Ndio.
Kwa upande wa kina mama nandi kitongoji cha Manyata waliomba mifuko 10 ya simenti, lakini pia kikundi cha vijana kijiji cha Machochwe waliomba wapate mavazi ya kuvunia asali pamoja na yale mabomba yake ya kupulizia. Lakini pia vijana hao hao walikuwa wameomba mipira kwa ajili ya kuwa wanafanya mazoezi, kuondokana na hadha ya kuwa wanapata vishawishi na tamaa za kwenda kuwinda wanyama porini, ili kusudi wajikipi bize pale wanapotoka kwenye shughuli zao labda za kilimo, jioni wanapata sehemu wanafanya mazoezi. Ndio maana jana nikaamua kupeleka vile vitu kama ahadi kuitimiza utekelezaji wake.
Na hivyo vitu ulipeleka kama ahadi, lakini sio labda utekelezaji wa ilani.
Hiyo pia ni utekelezaji wa ilani, kwa sababu sisi madiwani viti maalum tunatakiwa tusaidie jamii. Mfano kwenye utekelezaji wa ilani, viti maalum anaambiwa kwamba majukumu yake ni kusaidia jamii kuunganisha makundi ya vijana, kina mama na walemavu, hata hususani kwa upande wa mikopo.
Naam. Mifuko ya simenti ilikuwa ni kama thamani ya 210,000 hivi, na hizo za kuzuia nyuki kama 300,000 kama sijakosea. Hizo zenyewe zilitoka katika mfuko wa serikali au wako binafsi?
Yaani zimetoka kwenye mfuko wangu mimi binafsi.
Ya, labda mategemeo yako baada ya kuweza kuhakikisha kwamba umeweza kupeleka hivyo vitu, huenda labda changamoto ambazo walikwambia zitakuwa zimepungua au zitakuwa zimeisha kabisa kutokana na kitu ambacho umekifanya jana.
Yaani zitakuwa zimepungua kwa upande wa vijana pale, changamoto iliyobaki ni mashine tu kwa ajili ya kukamlia, labda na vitu vingine vidogo vidogo.
lakini walisema wana uwezo wa kununua mfano kama gambuti na vitu vingine
Naam.
vidogo vidogo. Lakini kwa upande pia wa simenti, yani ile nimetoa, sio kwamba inaweza ikawa imemaliza, ile haijamaliza, lakini imeonyesha ni namna gani kama mimi tu diwani viti maalum nimeguswa, nimetoa mfukoni kwangu, hata vijana wengine walioko mbali ambao wana uwezo wanaweza wakachangia, au vijana wa pale pale wanaweza wakawa wanatoa kidogo, wakikijumlisha kinaweza kikaleta manufaa na tukafanikisha kwenye swala la ujenzi wa shule ya Manyata Primary.
Labda uliona nini mpaka kuweza kuahidi na kuweza kupeleka vitu kama vya hivyo, kwa sababu kuna wewe ni msimamizi wa kama sehemu tatu ambaye ni Machochwe, Sedeco, Mbalibali na Mugumu. Labda ikitokea sehemu zingine wana tatizo kama la hivyo, unaweza kuwasaidia au kuna namna ambayo walikuonyesha na walikutia moyo mpaka kuamua kupeleka?
Sisi upande wa viti maalum, kitu ambacho tunakifanya kwa sasa hivi, mfano kama mimi kata yangu, tarafa yangu ina kata 12 na sisi madiwani wa viti maalum kwenye tarafa tuko watatu. Ina maana hapo tuligawiwa kata 4 4. Ndio maana ya kuandika kwamba kata ninazozilea. Sasa zile kata ninazozilea lazima nisaidizane, yani ninapopita ziara kuangalia changamoto, na zile changamoto ninazozikuta na uwezo nazo lazima nichangie kidogo, ndo jinsi ninavyofanya. Kwa hiyo hata kata zingine zinaweza zikaniomba, siwezi kukataa kwa sababu mimi ni diwani wa tarafa na vile vile ni diwani wa wilaya nzima viti maalum. Kwa hiyo siwezi kukataa kwa kile ambacho nina uwezo nacho ninaweza nikatoa. Kwa hiyo kwa jana nimeanza na Machochwe, lakini awamu itakayofuata itafuata Mugumu mjini ambao pia ni kata yangu nayolea, itakuja Sedeco, itakuja Mbalibali. Kwa hiyo hata kata zingine siwezi kusema kwamba sitaweza kusaidia. Zile ni kata ambazo naamini zimesababisha hata mimi leo nimekuwa hapa kwenye nafasi ya udiwani viti maalum.
Labda unawaambia nini sasa wananchi wako wa tarafa zako hizo zote, kata hizo?
Yaani ninachowaambia, yani wazidi tu kukiamini Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kina watu ambao wanakipenda na wanaweza kufanya kazi kwa moyo wote na kitawasaidia. Wasife moyo, wasisikilize tu maneno ya wapinzani, maana naamini wapinzani wanatafuta nafasi na wenyewe waingie kule. Kwa hiyo kwa chokochoko tu kusema labda sasa hivi CCM haifai, CCM ni ile ile, na mama ameshasema, rais wetu Mama Samia, kwamba kazi iendelee, na kazi kweli ndio hii tunaiendeleza.
Labda cha mwisho mheshimiwa, cha kumalizia, labda hiyo shule ya msingi Manyata inaweza kutegemea labda kukamilika kwa muda gani kwa sasa hivi kulingana na maendeleo ambayo yameweza kufanyika, labda ukarabati na ujenzi?
Kwa hilo siwezi nikalisemea kwa sababu tulivyokaa jana walisema bado wanaendelea kukaa Saiga kuendelea kuchanga. Kwa hiyo zile simenti 10 zilizoenda haziwezi zikamaliza ukarabati. Kwa hiyo tunachokitegemea ni yale makundilika ambao wanaita Saiga, yaendapo kama yatajitahidi yakaendeleza ile misingi iliyokuwa imebaki, serikali sasa itakuja kunyanyua yale maboma, ina maana yatawezeka na kufanya finishing. Kwa hiyo hicho ndo tunachokitegemea kwamba yale makundilika yakifanya jitihada zaidi, maboma yakakamilika, sasa kazi itakuwa kuwa imebaki kwa serikali, na sisi kama madiwani tutaendelea kuwaomba serikali tusaidie kwa kuwezeka yale maboma.
Asante sana mheshimiwa.
Asante, nashukuru.